Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kuandika kwamba ndugu wanajamii, salam, asanteni sana kwa ushirikiano wa kuniletea kila taarifa inayohusu matendo ya kuchochea mmomonyoko wa maadili. Hata hivyo, peke yangu mimi bila nyie siwezi, maana hawa ni watoto wetu majumbani kwetu. Haya, hii picha ni kutoka kipande cha video kinachosikika kikitangaza biashara niseme ya ukahaba huko kinachoitwa Liquid Bar. Video hii wengi mnaijua maana imezunguka sana na limetumiwa mara kadhaa. Kuna video hapa waziri ameweza kuiweka ndio anayoizungumzia. Anasema sasa, wahusika wa video hii na tangazo hilo, mna leseni ya biashara hii mnayotangaza? Maana huwa hakuna leseni ya mambo haya yaliyo kinyume na maadili, hivyo hakuna uhalali wa tangazo hili. Lakini mbili, nyie mabinti mnaojitangaza ni sehemu ya wanawake ambao kila siku tunalia, tunanyanyaswa, tunahitaji kuheshimiwa kwa sheria kali kali. Itawezekanaje wakati sisi ndio tuna promoti mkao wa kukatiliwa? Lakini pia tatu, akasema kama ni biashara halali, mbona inawezekana kupitia mikopo ya wanawake tunaotangaza kila siku? Shida ni hatujui au uvivu wa kutaka hela za haraka haraka. Baadaye waziri anatoa wito, anasema kwanza msitishe hili jambo ambalo awali ni kinyume na sheria zote, kisha nakuja huko mje mniambie shida ni nini hadi mnafikia hali hii kwenye nyakati hizi zenye fursa za kutosha kufanya biashara halali. Lakini pia katika kuja kwangu huko nawasiliana na mkuu wenu wa wilaya kwanza. Ndio kitu ambacho ameweza kukiandika Waziri Dorothy Gwajima kutokana na kitu ambacho amekiona kupitia picha na video ambayo ameweza kutumia. Lakini pia posti iliyofuata hapa akaandika kwamba kwani huyu Masha Love ambaye kila siku mnamtaja taja humu, linki yake iko wapi tuone yaliyomo, maana kila mtu humu Masha Love, Masha Love. Lakini baadaye anasema na wengine ni akina nani hao ambao tunasema waache mambo ya kuchochea mmomonyoko wa maadili, wao hawasikii la mwalimu wala la daktari, na huku sheria tunazo. Lakini pia akasema comment ziwe fupi fupi, usindikize na ushahidi. Kama ushahidi huo ni mbaya, njoo DM kabla hawajakufuta link au kudownload screenshot pia. Kwa hivyo mkakati ni tuwape mamlaka husika waweze kufanya kazi zao. Ameweza kuandika hivyo Waziri Dorothy Gwajima, huyu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: